Ukikosa neno utakosa tabia.
If you miss the word of God, you'll miss a character.
Kinachokubadilishia tabia yako sio maombi, ni namna ambavyo umefungamanishwa kwenye neno la Mungu.
So what transforms your character is not prayers. It's the way in which you are connected to the word of God.
Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
David said, in my heart, I've kept your word that I should not sin against you.
Hatari ni kwamba tuna kizazi kinachoomba
The danger is there is a generation that prays, but
lakini hakina neno. Anakuruhusu uombe tangu siku ya kwanza,
he allows you to pray from the first day, but at the stop,
lakini kwenye kituo atakuja na neno
Satan will come with a word to assess your understanding.
apime upeo wako. Yesu alipoomba siku ya kwanza hakwenda, siku ya pili hakwenda, mpaka siku ya 40 hakwenda.
When Jesus prayed the first day, never went, second day, until the 40th day.
Siku ya 40 ndo anatokea, alafu anakuja na maandiko.
The 40th day, Satan appeared. And Satan comes to the scriptures.
Unaona vile kilichomuokoa Yesu pale ni maombi.
Do you think what saved Jesus was prayers?
What knowledge you have to the word of God.
Una maarifa kiasi gani? Maarifa kiasi gani unayo juu ya Mungu?
Leo hii tuna watu wengi wanaoomba lakini tabia zao hazibadiliki.
Today, many people pray, but their character never change.
Huo uzinzi unaokemea na kufunga kwao, solution sio kuukemea na kufunga.
That fornication and the prayer and the fasting, solution is not just to rebuke, but kusoma neno la Mungu.
Dig the word of God. Rudi kakae kwenye neno.
Come back.
Kwa hiyo tuna waombaji wengi ambao hawana tabia,
So many people pray, but they lack character.
vimbea,
They are gossipers, but they pray.
lakini viombaji, vizinzi.
They are committing adultery.
Saa zingine unawaangalia unasema hivi haoni hivi alivyovaa sio sawa, lakini utamkuta raipo shepreke papai rapapo popo papo papo.
Character. You look at them and you say, does she see the way she dresses not proper? But you see them speaking in tongues. They are in tongues. Yes.
Unasema Roho wa Mungu hajamshuhudia, hayo matiti yako nje, hii sehemu yote imefumuka, ripo po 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 po.
And you ask, has the Spirit of God witnessed that the breasts are bare? The whole bosom is open. Is open.
Watu wanaacha kusikiliza maombi, wanaangalia mapopo.
People now,
Ambiwa wanaangalia moyo tu, angalii mwili.
and you say God is looking at the heart, not the body.
Wakati Mungu alipomuona Adamu yuko uchi, alichinja mnyama akamvalisha.
But when God saw, when
Mungu huyo alipomuona Adamu uchi, alienda, Biblia inasema akachinja mnyama.
God saw Adam naked, he killed an animal.
Mungu mwenyewe, yani Mungu yeye akaenda akachinja mnyama. Go and read the Bible. Kuna vitu ukivisoma kwenye maandiko, kuna tabia utaacha. So tuna watu ambao ni waombaji kweli, lakini wako mbali na neno la Mungu,
So how people who pray, but they lack the word of God.
na kwa sababu hiyo hawana tabia,
And because of that, they have no character.
na ni hatari kubwa sana kwa kanisa lijalo.
And that's very dangerous for the coming church.
Na ndio maana unaona dunia imeingia kanisani.
And that's why you see the world has entered the church.
Kwa nini dunia imeingia kanisani?
Why?
Watu wanaomba kweli, lakini wamefarakana na neno la Mungu.
People pray really, but they are against the word of God.
Kumbuka, omba hata siku 100, lakini siku ya mwisho mtarajie shetani kuja kupima kiwango cha neno la Mungu
Remember, pray even 100 days, but the last day, expect Satan to come to you, to test you, to test the level of the word of God that is inside of you.
lililoko ndani yako.